So venye nilirudi nilipata boarding master ameningojea hapo.
Guy.
Sasa this time si niko na bag mbili, ingekuwa ya pini labda wangenisamehe. Lakini hii bag ingine ilikuwa na drugs za wase.
Si msee alikuintroduce to gambling?
Tulikuwa tunapiga na mse fulani, lakini sasa mi niliona kwa advert.
Okay.
Yeah. So tukaanza kupiga naye sasa.
Okay.
I think mi ndo nilimuintroduce hadi sasa.
Wewe ndio bad influence.
I think mi ndo bad influence, yeah. Yeah.
After umeketi chini na umewaza na umepiga mahesabu, umebet how much?
More than meter.
Wagwan wadau, mko vipi? Manze, happy new year. Happy 2026. Mwaka mpya iko hapa. And this is our first video to record in 2026 and I'm so grateful. Asanteni sana for those of you who have been supporting us, manze, for 2025. 2025 was a great year and tulifunga mapema sisi, but we had some interviews set for you guys. But here we are, 2026, and we are kicking it off. And today, the guy who is kicking off our 2026 interviews anaitwa Liu
Jab.
Jiath. Amekuwa a gambling addict, I think, since when he was 13 years old. And such an interesting story because he has been into gambling for like more than 10 years. And manze, Mungu nani? And sahi asha quit and now he's an ambassador of change. Sahi anasaidia wasee kutransform, wasee kuacha gambling. And interesting thing, amerudi shule because gambling had made him also quit campus. And it's an interesting story how he quit, kwa sababu unajua alibet mpaka school fees.
Lazima.
Ati lazima ukiwa gambling lazima ubet mpaka school fees.
Aujuangi by the way.
Oh, unajipata.
Unafikanga kwa pesa yote yenye iko karibu. Yeah.
Yeah, so today we are in for a great interesting story.
Mbaya.
So if you're new to this place, mazee, my name is Mtoto Sonko. This is ITUGI TV, a place whereby we bring you life transformative stories. And if you're new to this place, please make sure you subscribe to join in the big Itugi family. Also follow us on each and every social media platform kama ITUGI TV, and also follow us on Spotify. We are bringing this video in audio form hapo hivyo. And also, if you have an interesting story and love to share it with the world through us, these are numbers, reach out to us. And no further ado, acheni introduce Liu. Liu, Buda.
Yes. Niaje mzee?
Hey! Manze, karibu, karibu ushtue roho yangu. But finally, here you are.
Yeah.
Yeah, manze, asante sana manze for this opportunity. Unajua pia kuketi na mheshimiwa Liu, it's not an easy thing, man.
Yeah, nimeshukuru pia. Yeah.
Asante sana. The guys back at home are Itugi family, and I appreciate that you are also a member of Itugi, si ndio?
Yeah, I'm a member, yeah.
Yeah, manze.
Yeah.
So how did you come to find out about Itugi?
So nilikuwa na watch story zenu za YouTube za wase wengine.
Okay.
Kuna mmoja ya SportPesa, I think, mzee fulani ya gambling.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah, nikasema I relate to story yake.
Okay.
Yeah, so nikasema hadi mimi kama naweza piga yangu pia inaweza kuwa fit.
Inaweza kuwa fiti na iguze wasee huko nje.
Yeah. Yeah, guza wasee pia iko na ma lessons kadhaa nitakuwa nikiwapeleka through ya.
Yeah.
Yeah, so mwenye anaweza learn ya hapo.
Kweli.
Yeah.
Thank you sana man. Nipenda uchukue fursa wasalimie, waambie we ni nani, Liu ametoka wapi. Let's just get to know your background before sasa tumekam nao kukam.
So I'm a South Sudanese national, Liu Jiad.
Yes.
So na stay pale Kikuyu. Yeah. So mi bado ni student.
Yeah.
Yeah, so nilikuja kulearn tu kupeana story yangu kwa ITUGI TV. Msee anaweza learn, learn. Nimekuwa through a lot but nashukuru bado. Naona bado na smile.
Bado uko alive.
Yeah. Niko alive, yeah.
Wow. So majina kamili ni nani?
Majina kamili ni Liu Jiad, lakini kwa streets wananijua kama Lewa ama Jack.
Ama Jack. So my nickname ni mingi.
Yeah.
Yeah.
Na depend mahali tunajuana.
Yeah.
Yeah.
Kweli. So umetoka SS, South Sudan.
Yeah.
Like huko ndiko uliboniwa?
Sikuboniwa, lakini mimi ni national wa huko tu.
Okay.
Parents wote ni wa South Sudanese.
Okay.
Yeah.
Mom na daddy. Ah.
Ulizaliwa wapi?
Nzaliwa, tuseme all my life nimeishi huku Kenya.
Kenya.
Yeah.
Okay.
Nilizaliwa Ethiopia, nikakuja huku nikiwa 1 year.
1 year old.
Yeah, so tunaweza sema tu nimekaa Kenya.
Yeah, so hata nikakuuliza Ethiopia kulikuwaje huwezi naweza kuwa tu nakupima.
Siwezi jua.
So mkakaa Kenya mwaka gani?
204.
2004.
Yeah.
Wow. So kama kawaida mtu akigrow aifike time ya kwenda chuo Raima, ulipata opportunity?
Tuseme nilikuwa na mabrosa wakubwa walikuwa wameanza anza. Then nikiwa mtaani nikaongea na Shosh, juu tulikuwa naishi na Shosh na Mkoro. Wakaona kaa niko na hiyo psyche ya kuingia shule, wakanipea chance nikaingia. Sasa pia nilikuwa bright. Yeah. So wakanipea chance nikaingia shule.
Ulienda chuo wapi?
Hapo tu Kikuyu.
Kikuyu.
Spring Hill School, yeah.
Sorry?
Spring Hill School iko hapo Kikuyu.
Spring Hill School.
Yeah.
So ukaingia hapo kindergarten ama primary, high school?
Yeah, nilianza kindergarten huko chini, yeah. 28, 27 to 8 hapo.
Tupeleke through bro, school life yako ya primary.
Ah, school life yangu ya primary ilikuwa best juu ilikuwa private school. Yeah, so nilikuwa among the top students hiyo time. Mpaka ilikuwa tu flawless mpaka tufike hapo class 5 6 there sasa. Sasa class 5 6 there niliona ad fulani ya gambling ya SportPesa. Ekaso jackpot sijui 100 million hizo. Kasema acha ni try, labda niko lucky na nimekaa hapa. Labda hiyo 100 million imeko yangu na nimekaa hapa. So that's the time niliplace hiyo first bet.
So who registered for you an account?
Ah, hiyo time M-Pesa iko inaitisha ID nini nini, nikaenda tu nikabuy line na zile simu ndogo. Hiyo time, yeah.
Na SportPesa una create aje account bila ID?
Hiyo time ilikuwa easy ku create anything. Ulikuwa tu una create, hawakuitishi anything, wanakuitisha number na password. Unaweka tu, unaweka everything, then una deposit. Hiyo time ilikuwa easier. Yeah.
So first bet yako?
Yeah, first bet. Nakumbuka niliekelea so moja. Ulikuwa unaweka 110 10 inaenda kaa nini?
Yeah, ni kama ni tax yao.
Kama deposit fee, yeah. So hiyo 110, the first bet nakumbuka niliwin. Na ndo ikaanzisha hii trend yote sasa.
So first bet ulibet?
Nilibet so, I think.
So ulibet ya ilikuwa ni football ama ilikuwa?
Football ndo nilikuwa na watch sana. Yeah. So nilibet nikawin, I think 1300 hapo. Na hiyo time nilikuwa mdogo. So nilikuwa naona hiyo ni pesa mzuri. Yeah, hiyo naweza tumia wiki mzima. Yeah. So nikaenda nikipanda panda stakes hivyo, lakini class 8 nikatulia juu nilikuwa candidate. So nikatulia nikapiga exam yangu nikapita. Na nilipata 47 hiyo time.
47.
Yeah. So nikaitwa Machakos National School, yeah.
Machakos Boys.
Lakini sasa hiyo period ya kungojea kuingia shule, sasa ndo nikaanza kuspiral sasa so ile books nilimaliza nazo class 8 zote nikazisell kwanza. Hiyo ilikuwa stake sasa. Nikazistake sasa, nikawin tena.
Vitabu uliuza wapi?
Kuna wale second hand sellers pale hivyo. Wana buying vitabu hapo kwa streets. Nikawauzia hizo vitabu juu nikasema nimemalizana nazo. So nikachukua hiyo stake, nikabet, nikawin again. Hiyo time sasa nikaingia high school sasa.
Bro, hii brain ya kufikiria to an extent whereby like unajua mi nilianza kufikiria naweza uza vitabu sasa niliingia form 2. Juu hiyo time ndio tulikuwa tunaibia wasee ma dictionary na
Oh. Ah, sasa unajua hizi zilikuwa zangu hizi. Zilikuwa zangu na
okay, we hiyo akili class 8 ilikutoka wapi?
niliona wasee wengine wakifanya. Wale wote tulimaliza nao. Niliona kila msee anachukua vitabu zake anauza. Yeah, then anatumia money.
Na hii betting, ulionanga advert, but I believe advert wa kijana yeyote tu ako primary school is just an advert.
Sana,
Ni nini ilikuinspire to a point whereby uanze? Is
hizo figures zenye walikuwa wanaweka hapo, alafu then wanaweka picha za wasee wamewin.
okay.
Yeah. Then unaona msee anaruka ruka juu, unasema, "Ah, maybe I can try that." Yeah.
Si msee alikuintroduce to gambling?
Yeah. Tulikuwa tunapiga na msee fulani, lakini sasa mi niliona kwa advert. Yeah. So tukaanza kupiga naye sasa. I think mi ndo nilimuintroduce hadi sasa.
Wewe ndio bad influence.
I think mi ndo bad influence, yeah. Yeah.
Wow. So Umeuza vitabu. Vitabu uliuza how much?
Ah, bei ya kutupa, I think moja ilikuwa unapeana na 150 150 150. Ilikuwa kaa vitabu nane. Yeah.
Wow.
Sasa ilikuwa kaa 1500 hivi ama close to thao na kitu juu.
Yeah, ilikuwa thao na kitu juu.
Yeah. So nikastake yote. So I think niliwin kitu thao nane sasa. Sasa hiyo inaendelea ikiwa pesa mingi sasa. Yeah. Lakini hiyo nikatulia kwanza sasa. Ningoje sasa niingie high school sasa. Yeah.
So high school unaingia boarding sasa. So the admission.
Ah, ilikuwa sasa high school ilikuwa fine form 1. Niliingia tu vizuri juu nimekuja na pressure sasa. Nitaka nipite, nitaka hizo mambo yote sasa. So nikapause gambling kidogo. Form 1, term 1, term 2, term 3 sasa ndo nikarudi sasa. Nilikuwa najiaminia sana, niko very good at it. Kasema kaa niko good at it, naweza kuwa nikipata do ya poke hapo. Yeah. So nikaongea na jamaa fulani, tulikuwa daro moja. Yeah, sitamtaja, labda atakina yake iende. Yeah. So nikamwambia, si unaweza kama na simu shule, nami niko na namna tunaweza making pocket money. Yeah. Kwa tunaenda nazo funky ama tunatumia weekend. Yeah. So akakam na simu, tulikam nayo sasa. Sasa tulikuwa tunaiweka, tulikuwa tunakaa pale backbench sasa. Sasa sisi watu wakisoma,
Una stake.
sisi tunachambua kwanza game kwanza. Tunachambua odds za weekend. Yeah. So nika lose focus kwa masomo kwanza. That was sasa hivyo ndo nilikuwa naendelea sasa form 2 yote sasa. Sasa
So mean grades zikaanza ku lower down.
Zililower sasa kabisa. Juu nikiwa form 1 nilikuwa nachezea A minus B plus, A minus B plus. Form 2 zikashuka sasa. B minus C plus ikiteremka sasa. Ikaenda sasa ikiteremka. But sikuwa nafikiria much about it. Sijui mbona.
The first betting ilikuwa aje na how did it go? Na vitu zilianza kuunfold aje?
First bet ilikuwa pocket money sasa.
Yes.
Tumeunganisha yangu na yake sasa. So tunachambua game weekend, tunaekelea, ikitoka tuna nini. Sasa juu hatukuwa na namna ya kuwithdraw pesa. So tunaenda kwa class teacher, tuna pretend unapiga simu. Then unajipigia, so unapata namba yake, then unamtumia. Then unaendea pesa sasa. Nikawa umetumiwa sasa. Yeah. So hivyo ndo tulikuwa tunafanya.
So hata ukipata tuseme for example, mliekelea games asubuhi zikaingia do jioni.
Bas.
So utatumia teacher alafu mpigie umwambie hizo ni za nani?
Nitatumia class teacher. Ama mse mwingine atampigia. Amwambie ama utamtumia text. Juu hakuwa anapenda kupigiwa sana. Tumia text, admission number, jina, amount. Then atakuja anipea sasa. Ama apewe jamaa mwingine. Yeah.
So ilikuwa either unamtumia jina yako, next time unatuma ya ule mwingine.
Ama jina yake. Yeah.
Okay.
Yeah. So anaenda anakupea sasa.
Hakuwa na shuku hii namba ni the same na inatumia watu wawili.
Ah. Alikuwa na line yake pia, so tulikuwa tuna alter.
Oh, okay. Okay. So were you losing money? Kwa hii
At some point una lose then una win. Ni kaa tu unaweza win leo ulose kesho, ama ukilose leo, tuseme umelose ka 2 Gs. Kesho utawin 1K, lakini utakumbuka jana ulipoteza thao mbili, utaona hii ni profit ya thao, lakini in the real sense umelose thao, yeah.
Ya leo. Umelose. Yeah.
Tulikuwa tuna lose sana at least.
So first time yenyu, how much did you have as pocket money combined?
Like 5K hivi ikiwa combined, yeah.
5K.
Tukaekelea, tulikuwa tunaekelea, tuko naeka yote thao thao thao, yeah. Tukiwin inaenda kwa class teacher, ana withdraw sasa, hiyo ni ya funky ama kutumia tu vitu za mchezo mchezo tu za shule ya kwa kantini ya. Sasa form 2 kuna majamaa waligundua tuko na simu sasa. So wakaplan, wakakuja wakaiba. Sasa nika stop kwanza gambling juu sasa sina simu. Sasa nikapuzia hapo sasa, nikatulia sasa. Then tukaanza kudiscover kuna namna ingine tunaweza make pesa. So kuna time canteen walikuja wakaban malollipops na manjugu. Sasa mi nikaona Bei ya lollipop ilikuwanga 250 per packet na iko na 50 pieces inside. Na nikaambia huyu jamaa wangu, sasa tunaweza combine hii pocket money instead of gambling to buy mapacket za pini, tukuja tuuze shule sasa. Yeah. Sasa hivyo ndo tulianza sasa.
So mkaanza biz ya kuuza pin pops shule.
Sasa tukaanza biz ya kuuza pin pop, yeah. Tunachukua packets mbili tatu. So kuna time sasa zikakam zikaisha sasa. Na tukasema sasa tunaweza ziendea si wenyewe kabla ya kutumana sasa. Yeah, so nikadiscover chuo yetu iko na fence fit, ilikuwa kaa open tu, kai field sasa. Nikasema tu is open tu, unaweza toka tu niende pale chini Supermarket iko hapo chini.
Na urudi.
Nirudi tu. Na ni pini tu nimeendea, si drugs, yeah. So hivyo ndo nilikuwa nafikiria hiyo time. So nikapiga hivyo sasa. Sasa nikakuwa sasa napiga hiyo lap sasa.
Unatoka shule venye unataka.
Ikifika Friday hivi 6 7 hivi, giza ikitokea, unajua mi ni mdark, mtaniona. Yeah. Giza ikitokea, Nilikuwa na T-shirt ya black hivi na trouser zetu zilikuwa black.
Unasema mwalimu atadhania hiyo ni kivuli.
So nilikuwa napiga hiyo card disguise, natoka naenda tu hapo super na nanunua packets, narudi nazistock kiasi. Yeah. Yeah, ilikuwa hivyo ndo tulikuwa tunafanya. So tukaendelea hivyo form 2, form 3 the same tu, hiyo biashara ya pini. Then sawa wasee wakadiscover venye tu walidiscover ile ya simu, wakadiscover, ah, huyu jamaa anaendanga nini, anaendanga hapa town sasa. Kila mtu saa anataka kunituma sasa. O, siku ya kwanza nikatumwa, oh, si pale kando ya super kuna duka ya kuku, nilete makuku na machipo.
Liquor store. Yeah, duka ya kuku.
Hiyo ilikuwa ya kwanza kwanza. Sasa walikuwa wananituma hizo sasa, hizo mavitu sasa, vitu za kula sasa. Sasa mi sifikiri sana about it juu mi mission yangu main ni hizi mapini sasa. So nika graduate hivyo sasa. Kila mtu sasa anaendelea akijua si tunaendanga hapa kwa super hapo chini. Sasa ikafika sasa mahali sasa kila mtu ananituma anything sasa, hadi wale wenye wanataka drugs sasa. Ananiambia enda hapo chini kuna msee nimeshatuma, wewe chukua tu vitu zenye atakupea uniletee.
Ulete.
Yeah, then nitakupea pesa. Sasa hiyo ilikuwa form 3 mwisho, form 4 mwanzo sasa. So sasa mimi nilikuwa nafikiria niko invisible sasa. Sijashikwa hizo miaka zote.
Huonekani wewe, wewe na giza same same WhatsApp.
Hizo miaka zote sijashikwa. Hizo miaka zote sijashikwa. Ah, sasa form 4 ndo nitakuja kushikwa sasa. So nikapiga hivyo sasa hiyo form 4 sasa. Hii time COVID ilikaa mingi sasa, tukiwa April hapo I think.
Mkiwa form 4 sasa, so like 2019.
Yeah, form 2020.
2020, okay.
Sasa venye COVID ilikam tukaenda home sasa. Kurudi sasa tulirudi kaa form 4 only sasa. Hiyo term 2 tulikuwa form 4 solo sasa. Sasa wale unajua form 1 wakiwa kulikuwa na wase wengi wanatuma. Sasa kila mtu anajua sasa ni mimi pekee sasa. Sasa wase walikuwa wananituma niende vitu zao tu. Naenda nikiendea pini, nachukua bag fulani ya msee nakuja na. So pia ma prefects wakadiscover. So mara ya kwanza hao ma prefects walidiscover, hawakunipata, lakini walipata kaa nisharudi. Hawakujua venye nilirudi, lakini wakakuja wakanipea warning. Juu walikuja wakanisearch, lakini sasa si vitu zangu, sasa zilikuwa kwa box yangu. Kila mtu alikuwa ameenda na vitu zake. But sikufikiria sana hiyo time. So the next weekend sasa nikarudi sasa. Sasa hiyo ndio ilikuwa my last weekend hapo shule. So venye nimeenda, hiyo siku sikuwa na feel kuenda. Juu kuna jamaa alikuja akaniamsha akaniambia kuna nini yangu iko hapa, wewe ukiendea pili zako kuja na bagi yangu ya nini. So nilikuwa na feel huyu jamaa ni kama ametumwa, lakini siku think sana about it. So nikakaa, hiyo aliniamsha 4. Nikakaa nikifikiria, nikasema acha niende class hadi nipitie pitie kidogo nikifikiria hii story.
4 asubuhi.
Ikafika 5, sijaenda bado. Ikafika sasa, unajua hiyo time nilikuwa naenda kwa giza. Sasa ikafika 6 sasa nikaamua acha niende. Sasa hii time nimeenda kukiwa na light sasa. Nikaenda, sikurudi haraka. Nikachukua kaa 30 40 minutes hivi. Sasa kurudi sasa nikapata walishapiga roll call na ni mimi wanangojea sasa pale kwa fence sasa. Yeah.
So hiyo day,
yeah.
hebu tuelezee, umetoka kwa bed, umeamua uende daro kwanza alafu Utoke.
Sikuwa nasikia kutoka hiyo siku. Nilikuwa nasikia tu nikae tu nisome, ni saa tu ni chill tu shule.
So venye ulitokanga hivi fence, tueleze hiyo story venye ulirukanga fence ukaenda.
Oh, nimekwambia shule yetu ilikuwa na fence fit.
Oh, by the way, hakuna place ya kuruka.
So kulikuwa na base fulani, ulikuwa fence fupi hivi tu.
Unapita tu hivyo.
Ni fence ka inatoshana hivi, hadi ukikimbia mbio sana unaweza jump. Lakini iko place open hivi, unaweza onekana kutoka mbali. Sasa hapo ndo nilikuwa narukia. Naenda pale, nikienda town na nini.
So town umefika town sasa.
Town market, supermarket ilikuwa hapo. Haikuwa mbali kia sana hivyo. So nilikuwa tuna straight hivi kwa school farm sasa. Na ina fence ile side ingine. So nikaa tunatoka tu nikitokanga sasa. Yeah. Sasa hii time yenye narudi sasa, nilirudi nikapatana na pia cooks walikuwa wanatumia njia ya farm sasa. Sasa nimerudi nimepatana na cook sasa. Lakini si niko na ile t-shirt yangu ya black. So tunapiga story ya juu mimi ni student. Tunapiga story sasa tukienda. Yeah, ananiambia ma story tu wewe venye ni kugumu venye nini. Sasa mimi na flow juu sitaki arade.
Utakia rade.
And then after a while nikaa aliangalia, nikaa nilienda na socks za shule hiyo siku. Akaangalia akaniambia, na wewe si ni student? Nikamwambia mimi ni student lakini acha nirudi tu, acha chorea hiyo story. Nikadhani amechorea lakini kumbe alipiga simu sasa huko ndani. Akawaambia saa njia yenye nitarudi nayo. So venye nilirudi nilipata boarding master ameningojea hapo.
Guy.
Yeah. Sasa this time si niko na bag mbili, ingekuwa ya pini labda wangenisamehe. Lakini hii bag ingine ilikuwa na drugs za wase.
So hii ingine ya pili ilikuwa na nini na nini?
Ilikuwa na pombe. Pombe ndo. Maybe vitu zingine zilikuwa zimefichwa fichwa kwa bag hawangepata. Lakini pombe walipata. Mingi kwanza.
Mamzinga? Tunudhu.
Hizi ndogo ndogo. Alipata kaa saba hivi.
Hey. Wewe ulikuwa walking liquor house.
Hadi sijui. But ilikuwa experience necessary.
Necessary.
Yeah, it was necessary, yeah. So hiyo time sasa tukapigwa nini? Mimi ndo
How was the reaction? You're among the performers wa shule.
High school. Sasa hiyo time performance ishashuka sasa. Sasa kuna mtu anashuka.
Unachezea wapi?
Sasa nachezea D plus sasa.
Walai.
Form 4 sasa, yeah.
Imeshuka mpaka D plus.
Ilishuka vibaya sana. Sikuwa na focus sana. So hiyo time sasa reaction ilikuwa venye nilifika kwa ofisi ya depa. Juu nikawa walikuwa wanajua mwenye alinipea hii pesa, nikawa ni wao walikuwa wamemtuma. So akaniambia, najua hizi vitu si zako, lakini nataka utupe list ya wase wenye hizi kila hizi zote saba, tupe list ya watu wa saba.
Ulikuwa unapelekea.
So mimi nikakaa nikafikiria ningepeana list, lakini bado ukipeana list au students wenye umepeana unaenda kulala nao baadaye usiku.
Bado pia
Watadili tu na wewe. Sasa nikaona nikamwambia acha tu niende mtaani.
Utakuwa kando.
Either way utaenda home, watakupiga, utaenda home hiyo the next day. Na ukikosa kuwasema unaenda home. Sasa nikamwambia depa, acha tu nilale na hii problem itakuwa yangu tu. So nika expeliwa, ilikuwa November 26 hapo I think 2020, yeah. Hiyo term tu sasa. Nikaenda home sasa. Sasa hapo ndo nikaenda nikafocus sasa na masomo sasa. Juu nilikuwa napata hiyo pressure. Kila mtu anajua nimesuspendiwa. Kila mtu anajua nitafail. Sasa zuri sasa pressure ya grade ikashuka. Nikajua hakuna mtu ana expect nipate kitu. So acha mimi nisome nikiwa home. Sasa nikaanza kujifunza sasa.
So venye ulifikanga home, reaction ya mokoro ilikuwa
Alijam, lakini sijui sasa. Nilikaa tu home, lakini nilikuwa naona amejam.
Huku unaingizia anaweza kupita na wewe.
Nilikuwa naona Alikuwa more disappointed than angry. Alikuwa disappointed kuliko venye alikuwa amejam sana. Juu alikuwa na expectations mingi na mimi sana. So akaniambia umefukuzwa home ni sawa, lakini unaweza soma soma hii term 3 then utarudi kufanya KCSE.
So venye mean grade inaenda ikishukanga, alikuwa na kushow concern?
Yeah. Alikuwa ananikalisha, ananiuliza shida ni gani. Juu pia kuna time nilitry kutransfer.
Sasa alikuwa anadhani shida iko hapo, shida iko kwa shule, lakini shida iko kwa shule. Shida ilikuwa sikuwa nasoma. Yeah. So akaachana nayo kwanza. So mi nikaendelea. Juu pia si mi nilikuwa na fail solo, tulikuwa na fail wengi. Sasa nikaliona shida iko kwa shule, lakini kusema tu kweli si hatukuwa tunasoma. Yeah. Tulikuwa tunapitisha masaa shule. So nikaenda hivyo suspension hiyo November 26th. Tukaenda hiyo time watu walikuwa wanafukuzwa wengi. Juu tulikuwa maform four solo, so kupatikana na ngori ilikuwa rahisi. Sasa tulifukuzanga kaa hiyo wiki mimi nilifukuza solo. The next week kuna jamaa fulani wa daro yetu pia alifukuzwa.
Kai.
So tulifukuzanga kaa seven people hivi sasa.
Kwa daro yenyu?
Ah, kwa form 4 block yote sasa.
Oh, like kwa form 4 block yote.
Sasa tukaenda home.
Na wote walikuwa kuhusu madre?
Ah, kuna mmoja hiyo time mimi na sneak kuendea nini? Yeye alichoka na shule akaenda home. Hiyo time mimi naendea mapini, niliachana naye kwa stage akaenda home. Yeye alienda home bana.
Alikuwa amechoka na shule.
Ni mbaya. Hiyo time unajua time ya COVID hakukuwa na midterm ama nini. Ulikuwa unapiga hizo miezi zote kutoka August mpaka Dec, unazipiga zote zikiflow.
Zote. Zote.
Sasa kuna watu walikuwa wamechoka nayo sasa. Unajua hadi umekaa shule hadi hakuna form 1 utanyemelea shopping yake.
Juu like
Hakuna mtu akona TP, hakuna mtu akona sukari, hakuna mtu akona anything. Sasa mko tu sasa kwa survival mode sasa. Ilikuwa tough lakini ndio.
Na pesa yenu ikiingia mnakula tu mapini.
Eh, watu wanakula mapini.
Hakuna msee anapiga hesabu ya shopping. Shule iko ina provide vitu zingine.
Sasa shule venye waliona hii problem ya tissue ndo ilikuwa problem sana. Sasa walikuwa na provide, lakini sasa unapata msee akipewa yake anaacha yake dom. Sasa anakuja anakuomba yako, yako iko class sasa. Unapata yako imeisha haraka. Yeye atakupea yake. So ilikuwa problem bado.
Wow.
Sasa
So muri wako akasema azi.
Yeah, sasa mi akaniambia venye unatoka asubuhi, unatoka pamoja.
Ui.
Tukatoka na yeye akaenda home. Yeah, sasa tukakaa hivyo sasa November, Dec, Jan, February, I think Feb ndo wali call meeting sasa na wazazi sasa. Wakatuita meeting sasa. I think Prince aliona haina haja si tukae home na wengine wanasoma, so aka call meeting, si tukakuja sasa hiyo general meeting na maparents kadhaa na board hapo kwa boardroom. So ulikuwa unaingia ndani na mangori zako unazieleza. Yeah. Sasa mi time yangu ikafika nikaingia. Sasa tumerudi sasa. Bado tu ikakuja kwa ile story tena, tupe list. So kuwapea list mi nikakumbuka ule mmoja mwenye alikuwa amenituma. Depa akaniambia si huyu jamaa alikuwa amekutuma, ya. Acha niite huyo basi. Wakamuita sasa. Lakini nikaona hii story ina drag drag sana. Nikamwambia hizi saba andikeni kazi zilikuwa zangu, kama mtanisamee nisamee, kama mtanirudisha home nirudishe home. So wakakaa kaa wakafikiria, then wakaniambia waingia class sasa. Sasa ndo nikarudi class sasa.
Juu wao wenyewe ndio walikuwa wanajua mwenye ametumana.
Wanajua jina zao lakini wanataka proof ya kuwafukuza home. Yeah, lakini sasa haikuwa na haja sasa. Nikaona acha ni land na hiyo tu. So wakanisamea nikaingia class sasa. Sasa tumerudi ni March, April tuko KCSE sasa. So najaribu kufocus focus, lakini sasa sina pressure. Najua home wanangojea mimi nipate D minus yangu. So sina pressure sana. I think hiyo ndo hadi ilinisaidia sana. Yeah. Juu nilikuwa nasoma sana.
So ulikuwa tu unasoma tu, yani ukijuanga nataka kuwa prove wrong.
Eh, nataka sasa kuwa prove wrong sasa. Yeah. So nikasoma soma, hiyo time nikakuwa serious sasa. Nikajaribu jaribu. So nilikuwa na learn haraka pia. So nikaanza kuzilearn haraka. Yeah. Isipokuwa chemistry ilinishinda. So nikasema hiyo juu nilikuwa napiga three sciences sasa nitapiga bio na nitasoma bio na physics na business juu nilikuwa napenda business, nikachagua subjects zenye nitasoma sasa, hizo ndo zitapandisha grade sasa.
Si wewe pekee.
So nikasoma hizo sasa. Nikachukulia serious. Exam ikakam sasa. Exam ilikam tukaipiga. Sikuwa na pressure, nilikuwa naipiga mpaka 1 ikifika mimi naenda kulala. Naenda tu nalala mahali na punguza hiyo nini, na ngojea kesho. Ikifika jioni narudi najikumbusha mavitu kadhaa, napiga exam. So nikapiga exam nikamaliza sasa.
By the way, hiyo time ulifanyanga exam March?
Eh, tulifanya March, April hapo.
April hapo, yeah.
So
Nijua ile delay ya zile mamiezi Ya COVID.
ya COVID. Yeah, sasa tulipiga hiyo April sasa. Na nilikuwa nimerudi kaa hiyo March before. So nilikaa tu na mwezi moja ya kusoma. So nikapiga exam, ikatoka fit. Toka na B minor. Nikashukuru.
Congrats, man.
So nimeanza
Kutoka D. Kutoka D plus mpaka wow.
Ni Mungu lakini. So
So how wasee home wali react aje?
The same word mi nilireact juu sikuwa na expect pia. Juu walifurahi.
What was your expectations?
Mimi C minor.
C minor.
Juu venye nilipiga kwanza Kiswahili unajua sikuwa nimesoma hiyo set book. Hiyo ni part of vitu zenye nili sacrifice ilikuwa Chozi la Heri.
Kidagaa. Oh.
Chozi la Heri na Kidagaa ni nyinyi watu wa 2017 huko.
Yeah, Kidagaa I think ni sisi 2014 huko. Yeah.
Si tulisoma Chozi la Heri. Sasa sikuwa nimeisoma vizuri. So mimi nilikuwa expect C minor, lakini ikatoka fit. So imefika sasa nafaa kuingia campus sasa.
Nini ilikuangusha?
Chem nilipata D. Chem na Chem, I think ni chemistry. Ni chemistry solo na mao kiasi. Mao nilipata C plus. Yeah, hizo ndo zilinileta chini na ni hizo mbili. Yeah.
Njo zingine zilikuwa above B.
Kiswahili B minor I think. Sizikumbuki fiti, lakini nakumbuka bizna nilikuwa na A minor, hiyo ndo nakumbuka. Juu nilikuwa napenda bizna. Hiyo ndo nakumbuka. So nikamaliza hiyo exam, nikatulia sasa home sasa. Sasa home sasa unajua
Mkoro akajibamba, amefurahia.
Lakini sasa unajua pia home sasa sina ile sipati do.
No.
Shule nilikuwa nauza pini, home siwezi uza. Nikarudi sasa kwa gambling sasa vizuri sasa. Na kuna period sasa kutoka hapa April mpaka September. September ndo niliingia. Sasa hii period sasa nilikuwa sikuwa napiga, sikuwa napata do sana. So lakini nikipata so najaribu. Nikipata chwani najaribu. Nakula napoteza, nakula napoteza. Mpaka sasa nikaingia sasa nafaa kuingia sasa campus sasa. Kirinyaga University sasa.
Okay. Ulikuwa umeplace huko?
Walini place huko.
Okay. So huko walikuplace uende usome?
Procurement.
Procurement. Okay.
Sasa hiyo ilikuwa September. Sasa hii issue ya gambling bado niko nayo sasa. Sasa fee, lakini fee nililipiwa, nililipa fee wakanipea sasa pocket money na rent sasa. Sasa hapo sasa ndo problem ilianza sasa.
Tueleze venye kulienda.
Sasa hii si wamelipa fee, daro nimeingia, rent amelipa mwezi ya kwanza. Amenipea hizo miezi zingine tatu. Nikaanza na hiyo kwanza sasa. Sasa stake zangu nikiwa high school zilikuwa thao. Sasa ina place ma 10K sasa. Imepanda sasa.
Umeweza kuwekelea 10K.
10K, nikiona game fiti kama Baka na katimu kadogo, naekelea hiyo 10 yote. Nakula kaa thao 5 juu. Nikikula hiyo 5 juu, natoa hii 10 kwanza, naekelea hiyo 5 yote hivyo. Hiyo 5 ikienda narudisha ile 10 tena.
Kai.
Sasa ikafika mahali rent nika nini?
Ikaenda yote.
Ikaenda. Nikatoka.
Na ulikuwa umepewa do ngapi ya rent?
Ilikuwa 5K per month. So nilikuwa 15K nilikuwa nayo. Na alikuwa ananipea do fit ya pocket money pia ka 10K a month. Hiyo yote pia imeenda.
So in short 25K within a month ilienda.
Yeah, hadi within the first week hadi. Sasa sinajua sina rent ya nini na sina do ya kula. So kuna jamaa fulani tulikuwa naye high school cube moja. Nikaenda kwake. Hakuwa na nguri, so nikaanza kukaa naye sasa. Sasa rent na nikipata nalipa half. Na nikikosa pia alikuwa anaelewa. Food tunakula kwake. Food tulikuwa tunakula kwake sasa.
Umori wako alikuwa anashangaa rada.
Nikaa aliona mimi na try kusave rent, ajui mimi ni sina rent kabisa. So do yangu ya pocket money kikam hiyo mwezi ingine nakata 2500 ya rent yake. Nampea. Hii 7500 tena najaribu nayo inapotea.
Kai.
Naanza kula pesa yake sasa. Tunaanza hiyo shopping, tunaanza kula shopping yake sasa. Sasa ikaenda hiyo expire. Sasa hiyo ni semester ya kwanza. Sasa semester ya pili hawakulipa fee, walinipea kila kitu pamoja. Rent, pocket money, fee, everything sasa.
Ilikuwa how much in total?
Ilikuwa karibu 60K hivi sasa.
60K.
Ah, rent fee ilikuwa 20 20 10, karibu 50. Fee ilikuwa 21, rent ilikuwa 20 na 10 yangu ya kutumia sasa. Sasa hapo ndo problem ilianza. Hadi sikuwa nimeingia kwangu, nikasema acha kwanza hii mwezi ya kwanza nirudi kwa ule jamaa tulikuwa tunaishi naye. Hii 50 ni multiply alafu niingie kwangu sasa.
Kai.
Sasa hiyo 50 haikukaa hadi pia ilienda. So nikaanza kusurvive na nini yake. Nikatafuta do kiasi ni yenye ilibaki juu, nikalipa 60% ndo niingie Hiyo semester ya.
shule.
So nikapiga piga tu kwake hiyo semester mzima. Nikipata do hiyo 2500 hivyo hivyo ndo nikakuwa nikicheza. Sasa si time exam ikafika sasa, hiyo 40% sikuwa nimepata. Sasa sikuingianga hiyo exam hiyo time sasa. So kwanza niliingia exam na nini, nilikuwa deficit ya 7K I think. Na nilikuwa na lapi, nikasema labda nikiuza hii lapi naweza piga exam. Kutembea tembea hivi nikapatana na jamaa fulani akaniambia, "Usiuze lapi, enda forge exam card. Unaweza tengeneza tu ile exam card ya last semester, weke units za this semester." Sasa nikaona hiyo ni idea fit. Sikujua kumbe ni idea mbovu sana. Nikafanya hivyo sasa, nikaingia hiyo exam ya kwanza. Kumbe hadi ukiwa na exam card kuna list ya wase wamelipa fee. Sasa watu wana sign attendance, imenifikia jina yangu haiko hapo. Lecturer ananiuliza, "Umelipa fee?" Eh. Nionyeshe exam card, nikamwonyesha. Akaniambia sign, nikasign. Kumbe sikuwa najua najipeana. Nimesign hiyo exam card, akachukua. Akaenda huko kwa accounts office akaconfirm sijalipa fee. Akanifungulia kesi huko juu. Nime forge exam card. Sasa hiyo kesi ikanipeana, ikani nini? Wakanifukuza 2 academic years sasa.
2 academic years.
Bana. Ya kuforge exam card hivyo tu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
2022.
2022. So kufukuzwa for 2 academic years, hiyo inamaanisha unafaa kurudi 2024.
Nafaa kurudi 2024 na uanze tena semester 1, semester 2 year 1. So nikaona hivyo, lakini sasa makosa walifanya hawakuambia watu wa home wamenifukuza.
Kai.
So mi nikaendelea tu kukaa around shule sasa kama mtu wako shule.
So unatumia do.
Natumiwa do, eh. Sasa natumiwa pesa lakini siko shule. Sasa hadi ile 60% ilikuwa inaenda shule, hakuna kitu inaenda shule sasa.
Kai.
Sasa hii gambling sasa inaendelea ikiongezeka sasa, ikiongezeka sasa. But at some point sasa niliwin. Nikachukua kwangu sasa. Sasa kuchukua
So at this point unasema uliwin. Ulikuwa umeekelea timu gani na gani, ulikuwa umepea do ngapi na uliwin how much?
Sikumbuki niliekelea timu gani, lakini nilidouble hiyo pesa nilikuwa nayo. Sasa nilikuwa nimetumia hiyo 60, nikakuwa na 120 sasa. Nikachukua keja, nikajaza vitu, system, sofas, nini, kitanda, everything. Sasa zenye ikabaki sasa nikarudi nayo kubet, zikapotea tena.
Kai.
Nikaanza kuuza hiyo sofa na bet. Hiyo kitanda hivyo sasa. Hii problem ilikuwa mbaya. Na sikuwa najua niko na problem. Nilikuwa naona tu nikaa ni kawaida sasa.
Ulishinda 60 ukaongezewa 60. Zikafika 120.
Nikabuy mavitu za nyumba. Zikaisha tena, nikauza hizo vitu tena. Nikarudi kwa jamaa fulani.
Ule jamaa bado ama mwingine?
Yeah, tu bana. Hadi naonanga tu siku moja namtafuta tu ni nimsaidie.
Alikuwa anaitwa nani juu amekuokolea sana kwa hii life?
Ah, sitaki kutaja jina yake pia.
Eh, buda huo ni Morio.
Ah, we niko na namba yake hadi kwa akili, nikitaka kumpigia siku moja nikiwa fit nitampigia.
Huwezi msahau.
Hayo siwezi msahau. Kuna watu siwezi sahau, nilicram hadi namba yake. Yeah. So nikakaa
So huyu jamaa venye ulitokanga kwake, ulimwambia unaenda kukomboa?
Yeah. Then after one month anaona nimerudi.
Ala. Okay, explanation yako ilikuwa vipi?
Hakuwa na mimi nilikuwa namwambia tu, unajua yeye alikuwa pia anasaidika, rent analipa half. Sasa yeye alikuwa tu anaangalia sekta. So nikimlipia rent half yako sawa tu.
Yeye anaona amesave 2500.
Anaona amesave 2500, yeah.
So nikakaa kwake 2023, 2024. Sasa 2024 ikienda kuisha sasa, I think.
Ndio sasa urudi sem.
Sikurudi.
Mbona?
Hiyo fee pia nilichezea pia. Sasa sikurudi kabisa, shule wakaanza kucall. Sasa ikafika mahali ikawa walicall mpaka home sasa. Sasa ndo home sasa wanajua huyu kijana yuko shule sasa.
For 2 years.
For 2 years, yeah. 2.5 ukiongezea hiyo semester yenye sikufanya exam. Sasa sikurudi home. Nilikuwa na do kiasi sasa nikasema acha tu nimechoma, acha tu niishie nikakae mahali.
Umechoma, umechoma.
So hiyo do nilikuwa nayo kiasi, kuna msee nilikuwa najua Naivasha. Nikasema acha nikachill huko kwanza. So nikaenda nikachukua keja huko, nikachill chill huko.
Kai.
But sasa unajua sasa hii nilikuwa natumia do, nilikuwa natumiwa do ya fee. Then situmiwi sasa all of a sudden, so ika spiral sasa, hiyo keja ikafungwa sasa. Sasa niko tu Naivasha kwa street tu. Napiga tu malap. Yeah. So nikakaa huko tu nikipiga hizo lap tu.
For how long?
Like 4 months hivi.
Ukakuanga like unaishi wapi?
Anywhere tu. Hiyo jamaa akinipea nilale kwake, nalala kwake, niki nini? Kuna stra nilikuwa nimeonyeshwa wasee wakilewa kwa club fulani, watu wanalala kwa viti, mimi nawajoin pia. Nalala hapo, asubuhi ikifika naenda natafuta kitu yenye nitafanya for 4 months. Then nikafikiria nilishachoma home, acha tu nirudi home sasa. Ndo nikarudi home sasa 2024 sasa.
So venye mkoro waliambiwa kwamba like ulichujwa like 2 years ago, did they reach out? Walikupigia simu?
Hiyo line ni nini? Wako angenipata.
Ilikuwa tu ya kuingia do.
Venye nilifika Vasha, nilijua watu watanipigia sana. So nika discard hiyo line, nikakaa hivyo nikatafuta ingine. Yeah, so hakukuwa na namna ya kunipata. Yeah. So nikakaa hivyo. Sasa hapo ndo nikiwa Vasha kuna mlima fulani nilikuwa nimeenda nikachill huko, nikapatana na mzai fulani. Akaniambia rada, nikamwelezea kila kitu. Sasa yeye ndo akaniambia uko na problem na hujui. So enda useek assistance. Then kuna lessons alikuwa ananipea. So akaniambia sasa venye umekaa hapa Naivasha, nikaweza kupeleka pale market, unipointie mkoro wako utampata hapo. Nikamwambia zi. Akaniambia basi fikiria venye unaweza rudi home. Uende tu, mkoro wako haizi jam sana. Na ni alikuzaa. Yeah, so wewe fikiria tu venye utarudi home. Sasa niko na mzee ako na point. Yeah, so nikamwambia sina fare, akanipea fare, nikarudi home sasa. So hivyo ndo nilirudingi home sasa.
So day ya kurudi home. Obviously una courage ya kuface mokoro ama mtu yote.
Nilifika kwanza, nilifika asubuhi, nimepewa fare, nilifika asubuhi.
Unapiga raundi tu kwa street tu.
Nikapiga round tu. Sasa nitaenda aje sasa huko? Nitaendaje kwa hii nyumba? Imejaa watu na iko na hadi maneighbor. Nitafikaje kwa hii nyumba? Nikapiga piga round, nikapiga round. Then jioni yake sasa nikipiga hiyo round nikapatana na mzae sasa. Ndio tukaingia kwa nyumba naye sasa. Hiyo siku hakuniongelesha kwanza. Akaniambia wewe kula tu, enda uchill ulale. Na nikafanya hivyo. Ikakaa hivyo, hatuongei for kitu kaa 1 week hivi. Then after 1 week akaniambia, yeah, good morning, good morning, hivyo tu.
Mnaonana tu.
Hivyo kila asubuhi, kila asubuhi.
Sa hiyo guilt imekukula.
Bana. Sasa hiyo one week ndo ilinisaidia pia kufikiria zile vitu zenye mzae alikuwa ananiambia. Mzae mwenye nilipatana naye Vasha.
Yeah.
So hivyo ndo nilirudi home. Sasa after one week ndo mzae akaniongelesha sasa. Akaniambia hiyo imeenda. Lakini sasa kurudi shule pia itakuwa ngori juu ulishachezea. Na sasa wewe jua venye utasurvive sasa.
Utasurvive.
Yeah.
So hiyo ni 20, ni last year sasa.
Hiyo ni mwisho wa 2024 na mwanzo wa last year sasa. Hivyo, yeah. So nikakaa home tu nikifikiria hizi manamna zote, lakini nilikuwa na skill nililearning nikiwa uni ya hizi makazi za online, kuzi apply, proxy, everything, hizi maoutlier. Nilikuwa na hiyo skill. So Na nilikuwa na nini, maskill kadhaa, nikishika comp naweza tengeneza pesa. So nikaona acha nitulie tulie, then nikigather enough ni buy comp, then nitarudi kwa nini, kwa kazi za online sasa.
Kwa za online writing.
Ni sare gambling sasa. Yeah. Hadi Na pia nilikuwa nishauza.
La pili enda.
Yeah.
Kuliendaje ukauza lapi?
Venye nilienda street za Vasha after nini, after nishiwe na kila kitu ya pia lapi.
So ukitoka kampo kwenda Vasha, ulitokangana nini huko?
Nilitoka tu na bag, laptop, simu. Sikuwa na nguo zenye nimevaa tu, hizo zingine niliziacha huko.
Kai.
Nilitoka sasa venye tu nimevaa hivyo na bag, laptop, simu na pesa kiasi ya fare yenye nitaenda nayo na yenye nitaenda kuanza nayo huko. Yeah.
Wow. So buda umeketi. Amekushow wewe jua venye utadu.
Yeah, jua venye utadu. Lakini si mimi nikafikiria nikajua, niko na skills kadhaa.
Kasave save.
Nitause hizo skills pia. Sasa nilipata lapi. Sasa nilikuwa hizi kazi nilikuwa napata kweli. Lakini bado ile gambling niko na, so ninapata nimelipwa kwa ATM.
Bado pesa inaenda.
Nazitoa half inaenda kwa gambling. Kaeka spiral, nikarudi tena kwa habit last year. Sa last year, oh, kuna part sikuwa nimewambia. Hii part 2024 sasa ndo nikuja kwenda Vasha. Hiyo wiki yenye nini? Hiyo wiki ya ndo nikuja kwenda Vasha. Nilikuwa nimewin do fit sana. Nilikuwa nimewin mara mbili, 120K mara mbili. 240. Hiyo 240 sasa nilibaingi kanduthi. Nilibaingi kanduthi sasa. Nikasema, niko na do enough ya kuanza anza sasa life sasa. Sasa naweza rudi home. Hiyo 240 alai sikulala nayo. Hiyo nduthi pia the next morning nikairudisha tu kwa ule jamaa hadi akashangaa rada yangu sasa.
Kuliendaje?
Hiyo 240. Sasa nilikuwa naekea stakes za karibu 50K. 50 50 50, inaenda haraka. Kwanza iendi pole pole kwanza. Inaenda ikienda haraka. Sasa hiyo time nikakuwa
Okay, hii time unaekelea nini? Ball bado?
Ball tu. Weekend kwanza, ilikuwa weekend.
Okay.
So naekelea, nakumbuka sasa hii mara ya mwisho sasa. Ilikuwa game fulani ya chwani ya mwisho ilikuwa Everton.
Chwani ya mwisho.
Sikumbuki na timu gani, I think Nottingham. Nikasema, hii game haiwezi draw, nikaweka 1 or 2. Chwani. Ikafika Everton waliscore fit. Dakika za mwisho wakarudishiwa, ikaenda 1-1. Chwani imeenda sasa.
Kai.
Sasa nikakuwa na stress, nikakuwa nini? Stress ikiongezeka inakuwa.
So nduthi hata uko umeitest.
Nikakuwa depression. Nduthi sikuwa nimeendesha hadi sijajua kuendesha, nataka nipewe lesson hadi sikuwahi guza. Yeah. So nika nini? Ni mbaya.
Nduthi ulikuwa umewekelea ngapi?
70 ilikuwa ka second hand kwa kuna jamaa fulani anauza vitu za second hand, nilibuy kwake. And hiyo morning nyingine nikarudi kwake, hakunipea 70, akanipea chwani. Hiyo chwani ndio ikaenda na hiyo game ya Everton. Sasa depression ikakam sasa.
Kai.
Nikasema na hii life bana, hii ni ngumu jo.
So nduthi ili lose value ya mbao.
20K na usiku moja imelala tu, imelala tu kwa plot, asubuhi yake ishapoteza mbao.
Juu So how desperate were you to a point whereby like umebuy 70 jana, leo umechukua mbao?
Sikuwa na kitu, nilikuwa nasema hii chwani itanisaidia kurudisha hizo zote zenye zimepotea usiku.
Zile to something.
But yeah, zikaenda hivyo sana, nikapata depression sasa.
Na sasa ukiwa na stake ya 50, possible win ilikuwa inachezea how much?
Yeah. Times 4 tu, nilikuwa naekelea 4 odds. So nataka hiyo tu so irudi.
So ulikuwa unaona chwani?
Nataka hiyo chwani irudi tu so.
Kai, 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 kai.
Then ni buy nduthi tena, then ikuwe hiyo cycle again. Lakini sasa hiyo ndo part yenye depression ikaanza kuja sasa. Sasa nilikuwa nakaa tu nafikiria, nafikiria. Nikaanza kuwa suicidal sasa. So after that sasa hiyo siku sasa sikuwa hadi na do ya anything. So nadai kubuy sumu lakini sina do. So nikaingia online nika Google sasa. Kwa Google nikapata site fulani ya Chinese inasema ukikunywa saturated salt solution.
Hiyo sodium level zita
Tena spike kwa mwili, iku dehydrate.
then heart ita stop. Yeah. So nikakoroga salt, nikakoroga salt, lakini nika iko enough, lakini nika God alikuwa na plan ingine.
Ulikunywa
So venye niliikunywa nini ikaanza kuinduce kutapika sasa. Sasa nikatapika sana, nilikuwa naumwa na hapa.
Ehe. Julian.
Sasa mimi nilikuwa najua nimeenda hivyo ndo naenda, so nikaenda nikalala kwa bed. Sikuwa na expect kuamka morning, nilikuwa najua ni hivyo ndo imeenda hivyo sasa.
So chumvi ulibuy inatoshana aje?
Ah, chumvi ilikuwa hapo, ilikuwa tu hapo kwa kitchen, ni mahali tulikuwa tunapikia.
Ile ya kilo moja ile.
So kale ka 15 kale kadogo. So nikakoroga ka kota ya chupa, hiyo ingine ni ya kikombe, hiyo ingine ni maji. So nikakoroga nikakoroga, ikakuwa saturated, nikakunywa. Ilikuwa ngumu kuikunywa, lakini nikaikunywa. Nikaanza kutapika, nikaanza kutapika, nikajua basi naanza kufanya kazi, mi nimeenda.
Ah, mimi ndio huyo.
So nikalala. Morning nikaamka, sikuwa na expect kuamka, nikaamka na ka headache na nilikuwa mgonjwa mgonjwa hivi. Lakini sasa ile uchungu nilipitia hiyo siku, juu nilikuwa naumwa na karibu hapa kwa chest sana. Singejaribu hiyo tena, nikasema ai, kama kukufa ni ngumu hivyo, acha tu nitafute namna. Kumbe life ni mzuri hivi, acha nitafute namna.
Ati kukufa ni
Ilikuwa uchungu, nilifeel hiyo pain, sikuwa na feel vizuri.
How hiyo usiku ilikuwa aje?
Ilikuwa painful kwa chest na nini na hiyo kutapika. Juu nilikuwa natapika
Mpaka una feel tumbo uchungu kutoka.
na feel tumbo nikaa inataka kunini So venye niliamka asubuhi nikasema siwezi kunywa kitu tena, so acha nitafute hiyo saa ndo wiki yenye sasa ndo ikatuma sana nikaenda Vasha sasa. Yeah. So venye nilienda Vasha hiyo sasa hiyo ndo part nilikuwa nimeacha nje. So after nitoke Vasha, si nimerudi home, ninafanya hii kazi ya online, nalipwa, inapotea, nalipwa, hizi kazi kakam kupotea sasa. Na pesa yote nikatumia kwa gambling tena, ile depression ikarudi sasa.
So venye mliketi na mzae, ulimchapia hii story yote?
Ah, zia, hii story hadi niwe nachapia sai.
Guy.
Si watu wengi wanaijua. Nimekuwa tu nikitamaza nayo nikifikiria. Yeah, so hakuna msee alikuwa anajua hii story. Yeah. So ndio the first time naisema. Yeah. So last year
So depression imekick in juu pia do ya online imeanza kukatika.
Imekatika sasa. Hii ya home sasa sikukunywa salt sasa. Ilikuwa tu last year, end of last year. Nikakunywa Vim, hii toilet cleaner. Nilikoroga nikaikunywa nikalala. So the first time nililala haikuwa mbaya. So nikadhani hii poison haikuwork. Day 2 ikuwa mbaya, day 3 sasa nikiamka. Nikaamka na tumbo, nakuwa na ulcers, so nika assume ni ulcers. Nikaenda nikanunua dawa ya ulcers, nikalala. Kuamka imekuwa worse. Nikaenda nikanunua maziwa naikunywa natapika. Nikakaa hivyo the whole day nikifanya hivyo. So sijakunywa anything, sijakula anything. Nikasema acha niambie mkoro anipe dawa, labda atanipea dawa inanisaidia. Kama mkoro ulcers inanisumbua sana, tumbo inauma. Nikakaa, akanipea dawa. Nikienda kulala nikatapika tena, akaniambia zi, wewe tuende hospitali ikachekiwe. So venye tukaenda hospitali, nikaambia daktari ulcers inanisumbua, akaniambia part gani? Nikampointia ilikuwa hapa chini. Akaniambia ulcers kwange hapa chini. So unafaa uende scans.
Endoscopies.
So akanichukua damu akapata hii blood ilikuwa white blood cells zilikuwa zimeenda juu sana. So akaniambia lazima kuna kitu iko wrong. Yeah. So kama si infection, Ziko juu sana, so kuna kitu zina fight.
White blood cells ziko juu sana.
So kama si infection ni emergency, lazima ichekiwe. So nikalazwa hospitali hiyo siku. Morning nikaingia scans, wakanipata nilikuwa na infection na nini hii stuff inaitangwa aje?
Na blockage.
Appendix imeanza kuperforate sasa. So nikaingia surgery sasa. Hiyo ilikuwa late last year. Sasa kuingia surgery, mkoro hakuwa anajua hii ilikuwa suicide attempt, yeye alikuwa anadhani ni surgery, ni nini? Juu appendix inajaanga tu hiyo masaa ingine.
Ni appendix imejaa.
Yeah, so nikafanya hiyo surgery. Yeah, hiyo ndio ilikuwa the last point niligamble sasa.
Nikaona hii stuff inisaidii, niko na skill lakini bado nikipata pesa inanirudisha kwa hii problem tena. Yeah.
Wow.
So from that point ndo nikasare. Then nikiona msee anatry kufanya hii kitu, nikiona msee anasema, "Oh, tuende tuwekelee stake nini," na try kumguide, lakini sitawaambia, sikuwa nawaambia story yangu, lakini nawaambia hii stuff si mzuri. Yeah, haisaidii. So nilikuwa na try kuguide wasee. Sasa nikipata msee anataka kuwekelea stake, namwambia tu zi. Yeah. Kuna lessons mingi nililearn, yeah, na si mzuri kwako.
So kwa hospital bed, what was going through your mind kuona now this thing imekuleta to this far?
Hapo sasa unajua wenye sasa walitoka, sasa nimebaki kwa ward solo, ndo nikaanza kufikiria sasa kaa ningeenda, na nilikuwa na nephew wangu fulani mdogo anapenda kuja kuchill na mimi. Sasa huyo nephew angefeel aje asikie uncle ameenda? Mkora angefeel aje asikie mtu yake ameenda? Na alikuwa ananitegemea, alikuwa na big nini, expectations kwangu, alikuwa na hopes kwangu.
Big hopes.
My shosh hiyo time nilikuwa nimelazwa, alikuwa ameenda Sudan, alikuwa ana call mpaka time niko kwa ward, anasema hiyo time niko kwa theater, amecall hiyo time yote karibu 3 hours nilikuwa ndani ya theater. Shosh amecall, anataka tu kujua kama nimetoka ama sijatoka. So naanza kufeel hizo vitu zote, na sasa kama ningeenda, shosh angefeel aje for kitu simple tu, kama ningeambia msee tu ningesaidika. Yeah, so ndo nikaanza kufikiria hizo vitu zote. Yeah.
Wow. So uli resolve aje hiyo kitu yote when you're still there?
Gani? Ya gambling.
Yeah.
So this time kuna jamaa tu nilitafuta mori yangu, nikamwambia mi niko na skill, naweza tengeneza, naweza make money out of it. Saa kenye mi nitaka unisaidie kuhandle hii pesa wenye nitakuwa na hii, ukiona nimeanza kuiuse vibaya unaniambia. Yeah. So pia mi na restrain sana from gambling sana. So sitaki kitu yote inaweza nirudisha hapo.
It's been months.
Yeah, it's been months since.
Miezi ngapi?
Kaa 5 hivi.
Katano.
Yeah.
How have you managed to like kukaa bila ku gamble? Because always obvious temptations inakam.
Sa nikipata temptation kaa hiyo, natafuta tu kitu ingine ya kufanya, ama narudi kule jamaa mwenye ananisaidianga, namwambia hiyo pesa yenye nataka kugamble, namwambia iweke kwanza, then ni figure out. Yeah, then to figure out venye tutafanya. Yeah, ndo iko easy.
Na ulimchapia?
Yeah. Mi nilimchapia niko na problem ya pesa, sikumwambia gambling venye ilinifanya.
Ulimchapia? Yeah.
Nilimwambia tu niko na problem nayo na mi nitaka unisaidia hapa. Yeah, venye tutakuwa tuna handle hii pesa. Yeah.
Wow. Msee anafanyanga?
Ah, ni age mate yangu tu.
Okay.
Ah, ni comrade, ni Morio, yeah.
Oh, ni Morio tu.
Nilikuwa hiyo sector tu niliona yeye ndo anaweza nisaidia nayo. Yeah.
Ushaijaribu like ku have an account yenye huwezi access do yako?
Shida inakuanga sina ID ya Kenya.
Oh, yeah.
Yeah. So account niko nayo ni ya M-Pesa tu.
Okay.
Yeah.
Wow.
Alafu na bado hizi time nilikuwa kwa street za Vasha. So guka alikama ka fall sick kabisa. So akakama kapass.
Grandpa wako.
So pia hiyo ilikuwa big part of kufikiria sana juu alikuwa amesema before pass alikuwa ameniita. Nikaenda mara ya kwanza. So akikam kupass alikuwa ananitafuta lakini sikuwa around. So hiyo iliniletea depression kiasi, lakini nilikaa chini nikaihandle kidogo. Yeah. So sikuwa na feel fit, lakini with time ilikuja nikaachana na. Yeah.
Oh, wow. Sorry about Guka man. So right now unadu nini? Skills ni gani unatu utilize?
Sahii nimerudi kwanza shule.
Oh, kuliendaje?
Ndo nime nini, Mkora aliona nafaa kurudi shule. Yeah. Nimalizie tu, aliona tu acha kama nilitumia ile ingine vibaya, labda nipe another chance.
Yeah.
Yeah, aonekana nitatumia hii chance vizuri.
So, conversation imekuwaje ndio ifikie to this point yenye mokoro ameamua urudi chuo?
Sasa ndo nimerudi shule sasa.
Juu obviously lazima mlibonga, juu haezi ifanya nikana kuforce sahi. Conversation ilikuwaje?
So aliniita kwanza akaniambia, unajua ulikuwa na problem, yeye walikuwa nadhani drugs. So aliniambia nikaa umeacha problem yako. Juu mimi nakaanga tu home. Hakuna mahali naendanga. So akaona nikaa nimetulia, akaniambia si tunataka urudi shule. Lakini sasa wewe ndio utasema kama uko ready kurudi. Kama uko ready usiende kutumia pesa vibaya. Nikakaa kaa nikafikiria nikaona acha nirudi pia si mbaya. Yeah. Nirudi sasa nimalize for good then. So vitu zingine zitakuja tu. Hakuna mahali zitaenda. Zitakuwa tu bado. Yeah.
Wow. How old?
23.
23. Oh. How does it feel to be 23 and free?
Free.
Yeah, like free from an addiction.
Oh.
Unajua ni wasee wengi like hawezangi ku break from an addiction. Yeah. Mi niliendanga rehab nikiwa 19.
Oh.
Yeah. Katokanga nikiwa 21.
Miaka 2.
Yeah. How does it feel? Like for me ilikuwanga tu a relief.
Sahi unajua hiyo time nilikuwa naamka na stress. Sahi lakini sahi nikiamka tu ni naamka nikaa nimechangamka. Yeah. Sina pressure, sina do yenye nafikiria kumake. Hiyo kidogo yenye napata niko sawa nayo. Iko tu fit. Yeah. So na feel free vizuri, sina pressure mingi. Yeah.
Wow. Chuo ulirudi bado?
Ah, sahi niko hapa town.
Town.
Yeah.
Unasomea?
Nataka kusomea Bachelor of Business Management.
BM.
BBM.
Wow. Congrats man. Usha join?
Nisha join, yeah. Hadi nitakuwa na daru baadaye.
Yeah. Oh. After interview bado unaenda Dar.
After interview naenda class, yeah.
Oh, wow man. Congrats man. Wow. This is awesome.
Yeah, so
Na online unafanya nini gani?
Is nini? Sina lapi for now.
Okay.
But kuna lapi ya msee nilikuwa nimetumia nika apply hizi ma handshake AI. Yeah. Lakini sina pressure nayo sana. Juu pia najuanga nikishika pesa. So nimetulia for now. Na niko focus sana na chuo. Na hiyo, yeah. So hiyo wakini reply nipate kazi saa nitapea msee afanye. Ah, si shida sana.
That's awesome man. So many guys who are watching us and wengi wanashanga like hii kitu ya gambling imekuwa too much for them. Give them a nugget of advice.
No. So kama una gamble, gambling pia unaweza gamble for fun. Kama wale msee ako na pesa anasema tu weekend acha niekele so moja niende tu nikawatch game ya Man U. That's okay. But ukiwa na gambling yako ukishika thao unataka kugamble punch, yeah, unaweza anza kustopia kutoka hapo. Yeah. So kuna pia vitu kadhaa nililearningi venye nilikuwa Vasha. So hii gambling sana sana huwa inaspikiwa na wasee. So unapata msee ni soshi, watu wanamjua sana. Ama si masoshi sana sana, nitakuwa nachomea watu wanajulikana. Unapata hizi gambling sites zinatafuta wasee, then zinakupea incentive ya kuleta watu wengine. Yeah, so ukiona msee tu anatry kukusellia kitu yenye I make sense, ama anatry kukuambia, oh, ni tujaribu hii gambling, tumia promo code yangu hivi hivi, yeye ndo anaenda kumake pesa au utamake pesa. So mara mingi nilikuwa naona wase wanafanya, nimeona na wase wa forex sana, lakini na wase wa gambling. So msee unapata anatry kwanza kuwasellia image kwanza.
The idea.
So anabuy gari kubwa nini, maybe ni rental ama nini, then anawaambia mi nilipata hii through gambling.
Through this, yeah.
So anawaambia join, use my promo code. Lakini sasa kenye hata kuambia ni ukitumia promo code yake, yeye ndo atakuja kupata percentage ya losses zenye uta make. So ye ana haja na wewe sana umake money, then anakuja kuambia anakuuzia odds nini. So venye anakuuzia odds, hii odds zenye anakuuzia ni fake tu, ni kitu ameguess. Anajua akikuuzia hizi odds either utamlipa ama ukilose Gambling site utamlipa. So ni win-win situation kwake. So nimeona pia na wase wa forex sana. Pata msee anawasellia image, then anawajoinisha kwa forex site, then anauzia signals. So hizi signals zikiwork utamlipa.
Zisipo.
Zikikosa kuwork atalipwa na hii. So ni win-win situation kwake. So ni wewe ufikirie hii Kenya msee anakuweka hapo ni inakufaidi aje ama ni yeye pekee itakuwa faida kwake.
Yeah.
Yeah.
True. Wow. That's awesome. After umeketi chini na umewaza na umepiga mahesabu, umebet how much?
More than mita. Yeah. Nimepoteza mingi sana.
Na do mingi ushaikula ni ngapi?
Hiyo 240.
240.
Ile 240, ile ya nduthi. Ndo nimekula mingi.
Oh my God. But hizi times zingine umekula tuchwani tu so so.
Ah, hizo nimekuwa nikikula, lakini inakuwa kaa nini?
Okay. Zinarudi tu kwao.
Zinarudi, eh.
Okay.
Yeah.
Wow. Shit. Are you happy now that una
Yeah, niko, lakini unajua iliniacha at a point nilikuwa na debts mingi sana. Sasa ndo nimekuwa nikizi pay off, pay off pole pole sasa.
uko na madeni?
Eh, mingi sana.
Deni ya?
Ndo nimekuwa nikizi pay off, pay off. Unaona hiyo time sasa pesa zimeisha. Na watu walikuwa wanajua mimi napatanga pesa. So naenda nakopa kwa wase, nakopa, nakopa, zinakuja zinaenda. So na rack up some debt ingine mingi. Ah, sasa ndo nimekuwa niki pay off, pay off, pay off.
Deni ilikuwa imefika how much?
Ilikuwa imefika more than 100K hapo. Yeah. Na ni ya wasee, si ya msee ako na kazi, ama ako na mamita. So anahitaji, ni ya mamore wanahitaji.
Mamorio.
Sasa ndo nimekuwa niki pay off pole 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 sasa. Sasa imebaki kiasi.
Ili affectaje relationship zako? Gambling.
Ilini affect sana juu sina friends. Wale hakuna msee anaweza nitrust, yeah.
Hakuna msee sahi anaweza kutrust.
Then wale wenye walikuwa wananiweka kwake, hakuna kitu namsaidia nayo, wengi walini cut off. Yeah. So
Pia ule wa mwenye mlikuwa mnaishi naye mkiwa kampo bado alikucut off pia?
hiyo tuseme ni mimi venye nilirusha ile namba hakuwa na namna ya kunipata. So si alini cut off, tuseme ni mimi nilijitoa.
Ni wewe umcut off. Yeah.
Yeah, lakini niko na namba yake nitamcall one day.
But wengi wamekucut off.
Yeah, sina friends, niko tu. Yeah.
Wow. But at least sasa uko na mimi, mi ni mori wako.
Ah, hapo hapo ikwangi pressure sana. Yeah.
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 True man.
Mamore tu nitapata wenye tunasaidiana, wale wa real tutapatana.
Mori wata come through and na wa real. Yeah. Yeah, true.
Sasa niko na kadhaa, lakini wale wenye nilikuwa nao huko kwa shule, noma.
Noma. Wow. Wow, I'm inspired. Mi hubambika sana kuona msee like amepata balls, acha tu niziite balls za kuquit an addiction, kwa sababu when it comes to an addiction wase wengi haelewangwi how to break through from it. That's why tunawaletea these stories wase, to show you and to also give you motivation ya kuquit. Nasikia pia yeye amepata motivation juu ya story ya Mr. Zachary mwenye aliuza mpaka rentals zake mazee.
Yeah.
So interesting man. Mi nimeshukuru sana man for also honoring this request ya ku come through.
Yeah. Yeah.
Yeah mazee, and asante sana mazee. God atazidi kukubless and I believe in your next endeavors I know utakuwa na ambassador.
Yeah.
Nimeona pia chenye unadu online kusensitize wasee waache kugamble.
Yeah. Yes.
Keep on doing that.
Sasa.
Yeah manze, don't quit. Yeah, juu wewe hujui ni nani utafikia, juu kuna wasee wengi huku hivyo nje wenye pia sisi wenyewe hatuwezai kuwafikia.
Yeah.
Yeah, and through you on your platforms, on other platforms pia, through us pia, through your story, najua kuna wasee wengi ila hii story yako itatouch. So don't give up.
Yeah.
Yeah. So after ulifanyiwa surgery, by the way, umerudi form?
Sasa nacheza ball kidogo kidogo, lakini si physical sana.
Unacheza ball, yeah.
Yeah. Sasa niko form sasa.
Yeah.
Yeah.
Hata ukireduce stress levels pia sasa zinaendanga Because now hii inakuanga lifestyle disease.
Oh.
Yeah, so but ukianza kupunguza mawazo sana, unakula fiti juu unajua kuna vitu huwezi kula sahi. Ukikula fiti and wase hurudi form. Yeah, so usijipe stress.
Ah, sasa niko on, sasa niko sawa, yeah. Hadi naweza taka hii video pia iko na part 2.
Yeah, part 2 na part 3 na part 4.
Nikuje niwaeleze Venye nafanya juu niko na plans fiti fiti.
Yeah, venye life inaendelea. Kweli.
Yeah, so
Since sisi sahii tushakuwa mamorio, tuta keep to in touch.
Keep in touch, yeah.
Yeah. If in case kuna wase wako in gambling na maybe wanaweza penda maybe wa guide through in person, unaweza fikiwa through namba gani?
So unaweza nifikia through 0757 658 153.
Na msee anaweza penda maybe kukulipia fare ya hii wiki ukienda chuo?
Same number tu.
Jina inatoa nani?
Jina inatoa John Gia.
John Gea.
Yeah.
Ya Mchwa.
Yeah, Mchwa, yeah.
Yeah, that's awesome manze. Mimi nimeshukuru sana. Najua pia watazamaji wakiwa pale hivyo home wame appreciate wewe kukuwa courageous kupeana story yako. Yeah, and I believe part 2 na part 3 tutapatana when things are even better.
Even better.
Eh, manze hata ukigraduate nini nini, yeah. I believe itakuwa fiti. Pia nyinyi wasee wenye umetuwatch from home manze, thank you very much for listening in manze. It's such an interesting story, at the same time it's sad kwa sababu we mara mbili amejaribu kujimurder we, lakini Mungu asanti hakukuchukua. Ulikuwa unajiita lakini uitiki.
Alikuwa na plan ingine for me, yeah.
Yeah, manze. Penye wasee mko home, and if you are struggling in addiction, please do not die alone. Number one, speak out. Number two, share with someone out there. Ambia msee hapo hivyo nje you're struggling with whatever you're going through. So please make sure huyuko peke yako. Yeah. And also know that out here si wewe peke yako unapitia that. So do not try to take your life. Yeah, because there are several scenarios nasikia wasee wanajimurder juu hiyo stuff manze. Yeah, so thank you very much for watching us to this far. Subscribe to the channel if you're new to this place. Share this video far and wide with your friends and family. Na pia do not forget to tell a friend, tell a friend about ITUGI TV. And if you have an interesting story, reach out to us. Until our next one, peace. Thank you very much. Buddha. Baraka, man.